Mara ya mwisho tuliongelea swimming pool na tukaishia kwenye formwork kwa ajili ya retaining wall. Leo tutaendelea kuongelea swimming pool na tutaendelea kuangalia kitu gani kinafanyika baada ya kumwaga zile zege kwenye retaining wall. Tumeanza na hatua ya plaster. Hii plaster inafanyika ikiwa imechanganywa na waterproof. Wakati kazi za plaster zinaendelea, watu wa umeme na plumbing pia walikuwa wanaendelea na vipengele vyao. Wale unaowaona pale ni wajasiriamali wa nguvu, wanawake wa nguvu pale, lakini ni technicians wa umeme, wana make sure kwamba hii swimming pool kama nilivyosema inatakiwa iwe na taa, lakini pia ina vile vinavyopuliza maji, kwa hiyo maji yanaonekana kama yanatokota fulani hivi, vile vinatumia umeme pia. Kwa hiyo tuna make sure tumetengeneza hizo njia za umeme na njia za plumbing. Huo ndo ule mfereji wetu ambao tulikuwa tunasema utakuwa maji, kwa sababu nimwambia ni swimming pool infinity. Hilo unaliona pembeni ni balance tank, maanake ndo litakuwa linasaidia katika process nzima ya kuzungusha maji kwenye hii swimming pool, kuyafanyia treatment, lakini ku make sure swimming pool inakuwa katika level moja. Hiyo lazima kuwe na balance tank. Kule tulikochimba unakoona kule ndo tutajenga power house, yani pump house itakaa kule. Hicho tumeshakijenga ni ndo kitakuwa bar yetu ambayo itakuwa integrated na hii swimming pool yetu. Ikumbukwe tu kwamba hii swimming pool itakuwa na deck 4. Hii ni hatua nyingine ya tiles. Tunatumia gundi ambayo ina material ya waterproof kama nilivyosisitiza. Material yote ambayo yanatumika kwenye swimming pool lazima yawe na tabia ya waterproofing, na lazima tiles ziwekwe kwa kunyooka sana ili zisiruhusu maji kupenya. Kwa hiyo baada ya kuweka hizi tiles kwa kutumia material waterproofing na kumake sure ziko katika level moja, unakuwa umejiridhisha katika swala zima la kuhakikisha swimming pool yako haitakuwa inapoteza maji kwa kuvujisha. Nilikuwa naongelea kwamba hii swimming pool itakuwa na deki 4, kwa hiyo itakuwa imezungukwa na deki pande zake 4. Upande wake wa kushoto kutakuwa na hiyo bar pamoja na deki ambayo itakuwa inaingia kwenye bar. Upande wake wa kulia kutakuwa na ile overflow ambayo kutakuwa na infinity kule. Upande wake wa nyuma na mbele kutakuwa na pia na deck ambazo ya nyuma itakuwa chini, ya mbele itakuwa juu. Hapa tukawa tunaandika nembo ya jina la hii swimming pool yetu. Ipo kwenye mradi unaoitwa Village California. Kwa hiyo ilibidi tuiandike ile Village California kwenye tiles hapo ili kwa ajili tu ya kutambulisha mradi wetu kwa njia ya kipekee. Kwa hiyo hapo ndo unachoona hicho unachokiona mbele yako ndo nimesema itakuwa ni bar. Hii bar yetu pia tutaifanyia finishing fulani culture. Hii zinazoziona hapa ni magogo haya. Haya magogo tumeyaweka kama kwa ajili ya kutengeneza privacy kwa ajili ya watu wanaoogelea. Kwa hiyo deck zote zitakuwa zimezungukwa na magogo na zitakuwa ni zinasaidia kutengeneza privacy, lakini kutengeneza ile cultural appearance. Hapa unaona ni wamama wa nguvu wanapiga kitu kinaitwa mbona jina limenitoka ila wanapaka hiyo kwa ajili ya ku make sure hiyo muonekano wa tiles unaonekana vizuri, unapata ule unakuwa na ule weupe au ile joints za tiles zinakuwa safi, lakini pia hiyo wanaopaka inasaidia kuzuia fungus. Kwa hiyo inasaidia kuzuia fungus, lakini pia inasaidia kuonesha muonekano mzuri wa tiles za kwenye swimming pool yetu. Hii ndio deck nilikuwa nawaambia ambayo itakuwa upande wa kushoto wa swimming pool ambayo itaangaliana moja kwa moja na hiyo bar. Alafu pia upande wa mbele kule kutakuwa na deck nyingine ambayo bado hatujaanza kuijenga, na upande wa kulia pia kutakuwa na deck ambayo bado hatujaanza kuijenga, ila so far hapa hii ni deck sasa ya mbele tumeshaanza kuijenga, ndio hicho unachokiona hapo. Na so far unaweza kuanza kuona tumefunga taa, tushaanza kufanya finishing za awali kwenye ile bar yetu. Kwa hata bar yetu imeanza kuonekana. Yale magogo tumeshaanza kuyatengenezea, tumeyatengenezea rangi ya upande wa kushoto pale unaona tumeyatengenezea rangi na tunataka kwanza kuyapiga rangi. Haya ya kulia bado hatujatengenezea rangi, ila tayari tushayajenga. Hapa tunapiga floor kwenye deki zetu zote sasa. Tunahakikisha kwamba tumeweka floor nzuri yenye level ambayo haitaruhusu maji kurudi kwenye swimming pool. Kwa hilo ni swala la kuzingatia sana kwa wanajenga gata zinazozunguka swimming pool. Maji ya gata hayatakiwi kuingia kwenye swimming pool kwa sababu yakiingia yatachafua ile swimming pool, alafu itakuwa ni process ngumu sana kusafisha swimming pool na kucost. It's a very costful procedure. Kwa hiyo ni vizuri uka make sure gata zako ziko katika level ambayo hairuhusu maji kurudi kwenye swimming pool. Kama unavyoona baa yetu imeshaanza kueleweka. Hizi fence zetu za magogo zimeanza kueleweka. Juu hapa tutaweka plastic glass inaitwa polycarbonate sheet. Hiyo tukiweka hapo juu inasaidia tu kwamba watu wakikaa hapa wasipate shida ya jua sana. Inaruhusu mwanga lakini hairuhusu joto. Lakini pia hata wakati wa mvua watu wanaweza kukaa hapa wakatulia tu, wakaendelea kuenjoy vinywaji na kuenjoy muonekano wa hii swimming pool. Tumeweka deck zetu zote tushaziwekea tiles. Kuna mfumo ambao tunataka kuja kuufanya kwenye finishing. Endelea kutazama hizi parts zangu, utaona finishing yetu ya mwisho itakavyokuwa na kwa nini tumeweka tiles kwa style hiyo kwenye hizi deck zetu zote.
Haya, nimekumbuka nilichokuwa nataka kuambia kwenye tiles inaitwa grout. Ili inatoka ni mambo ya kawaida kusahau vitu. Hiyo grout ndio inatakiwa ipakwe na inatakiwa ni ile grout yenye sifa nzuri ambayo inafaa kuwekwa kwenye swimming pool. Kwa hapo unachotaka kukiona mpaka sasa ni magogo yamefanyiwa finishing. Tumeanza kufanya finishing ya kwenye baa yetu. Tumeanza kuweka floor na tiles kwenye deck zetu zote nne. Na deck ile hii hapo ni TV showcase. Endelea kutazama Swahili Units upate full